Shiriki mashindano hasa ya kimataifa kule Misri. Tuangazie mashindano ya kule Mombasa. Ni kwamba hasa wana shule ya upili ya Nyali ilitoa ubingwa katika hasa mashindano ya jumla ya mashindano ya muhula wa pili yaliyoandaliwa kule kaunti ya Mombasa. Hii ni baada ya kuongoza kwa alama 3000 hasa 800 3088 huku shule na vilabu vikishindana mataji katika fani mbalimbali za michezo. Tuwasikize wadau wanazungumziaje hasa mashindano hayo ya ujumla yaliyoshirikisha fani tofauti, vikapu, soka, lakini vile vile michezo tofauti. Wanazungumziaje hatua hii na inalenga vipi hasa kunasa na kukuza vipaji hasa vya michezo tofauti kule pwani?
We lost, right? But it's because we haven't really been going for tournaments. And it's as my first experience in a tournament, I'd say it's pretty good. We only lost by a small margin. Our second game, we obviously won as we got used to the heat, the court, and things like that.
That we won this match versus Hidaya and Nyali. The challenges we faced were pretty hard, but we had resilience. The roughness was there, but we toughened up and we were strong enough to continue playing through the game.
My experience in my first taekwondo was amazing. Even though I've gotten hurt, it's still an amazing experience. I do wish that I will come back and try to win the gold medal, and I will try my best.
Swali la mitandao nilikuwa nimekuuliza wewe kama shabiki hasa